Mchezaji mmoja anaitwa Tijjani Reijnders ambaye anaichezea AC Milan.
Mm. Yep.
Huyu jamaa bwana ni nyota wa kimataifa wa Uholanzi, alizaliwa mwaka 1998.
Mm. Mm.
Yeye Tijjani Reijnders ni kiungo.
Mm.
Ni kiungo anacheza namba 8 tunasema.
Mm.
Kwa mfano kama kwa hapa Simba unaweza kusema anacheza nafasi ambayo anacheza Fabrice Ngoma, au kwa pale Yanga nafasi ambayo anacheza Mudathir Yahya basi.
Mm. Mudathiri haya.
Zile nafasi za kina Najim Musa pale Namungo ndio nafasi ambayo yeye anacheza central midfielder.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini pia ni central midfielder ambaye ana uwezo wa kucheza kama central defensive midfielder, kwa maana kiungo wa ulinzi kama ambavyo tunawaona kina Yusuf Kagoma, kina Khalid Aucho.
Ndio. Yeah. Mm.
Anaweza pia kucheza kama central attacking midfielder, kwa maana namba 10 kama ilivyokuwa kina Stefan Kiazizi, kina Jean Charles Ahoua, ile namba 10 sasa yenyewe typically anaweza akacheza pia.
Yeah. Mm.
Tijjani Reijnders yeye anakaribia kujiunga na kikosi cha Manchester City na usajili wake unaelekea kukamilika na thamani yake inatajwa kuwa ni pauni milioni 50 kwa kuwa ana mkataba na kikosi cha AC Milan mpaka mwaka 2030, mkataba ambao aliongeza msimu huu.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Maana mwanzoni alisaini mkataba wa miaka mitano.
Miaka 5.
Yes, ilikuwa ni mwaka 2023 hiyo alisaini mkataba.
Mm. Mm.
Lakini baadaye mkataba wake ukawa baadaye mkataba wake akaongezewa sasa mwaka huu wamemwongezea tena mkataba mpaka 2030, wakawa wamemwongezea mkataba mwingine wa miaka 5.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa Man City wao wana uhitaji na mchezaji huyu wa kimataifa wa Uholanzi.
Mm.
Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Man City wako tayari kulipa kile kiasi na dili linaelekea kukamilika.
Okay. Mm. Mm.
Sasa kutokana na hivyo tuna huyu jamaa bwana, nikikupa takwimu zake kidogo, ni mchezaji nimekwambia ni namba 8.
Yeah. Ndio.
Takwimu zake msimu huu amekuwa na wakati bora sana, ambapo amecheza dakika 4591 msimu huu kwenye mashindano yote, kwa maana Serie A, kuna Coppa Italia, kuna Super Coppa Italiana, lakini pia kuna UEFA Champions League amecheza.
Mm. Mhm. Ndio. Mashindano yote. Mm. Mm. Okay.
Sasa kwenye hizo dakika 4591 kwenye Serie A peke yake amecheza michezo 37 kati ya michezo 38.
Mm.
Unajaribu kuona ni namna gani mchezaji huyu hana historia ya majeruhi.
Mm.
Ameukosa mchezo mmoja pekee, ameukosa mchezo mmoja pekee kati ya michezo ile 38.
Ndio.
Na huo mchezo wenyewe alioukosa ni kwa sababu alikuwa anatumikia adhabu ya kadi nyekundu ambayo alionyeshwa.
38. Okay.
Kwa hiyo kama isingekuwa kadi nyekundu pengine angecheza mechi nzima, mechi zote, yes.
Basi alikuwa angecheza michezo yote.
Sasa kwenye mechi hizo 37 ambazo amecheza, amefunga mabao 10 na kutoa assist 5 katika mechi hizo za Serie A.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ameonyeshwa kadi za njano 2, lakini pia ameonyeshwa kadi nyekundu moja ambayo ndio ilisababisha akaukosa huo mchezo.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa yeye kwa upande wake pia kuna hilo anasema kwamba kwa ujumla sasa amecheza jumla ya michezo 54 msimu huu na amefunga mabao 15 na kutoa assist 5 katika msimu mzima, kwa maana kwenye Serie A, kwenye UEFA Champions League, kwenye Coppa Italia, michuano yote ile amecheza mechi 54 na kufunga mabao 15 akitoa assist 5 katika michezo hiyo ambayo ni katika dakika hizo 4591 ambazo nimekwambia.
Mm. 54. Ndio. Maanake kahusika, kwa hiyo kahusika magoli 20.
Amehusika kwenye mabao 20, yes.
Ndio.
Sasa thamani yake ndio hiyo, lakini pia huyu jamaa unajua mama yake ni ana asili ya Indonesia, na yeye hata ukimtazama kwa namna ambayo ukimtazama tu sura yake unaona huyu mbona kama mtu wa Thailand, Indonesia kule, yani ana kama wanasema kama ana usuriama fulani hivi.
Mm. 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 Kote inakuja kuja. Mm. Mm.
Yani uzungu wake ni kama ule wa Brazil wale akina Thiago Silva.
Ndio. Mm.
Mzungu sio mzungu, mweusi sio mweusi.
Mm. Yeah.
Yani unakuta ni kama rangi fulani vya chocolate.
Yeah.
Sasa huyu jamaa Tijjani Reijnders mama yake ndo ana asili ya wapi? Mama yake ana asili ya Indonesia.
Mm.
Lakini story nyingine ya kuvutia kuhusu huyu jamaa ni kwamba nimekwambia amezaliwa mwaka 98.
Mm.
Yeye jina lake alipewa jina la Tijjani Reijnders, lakini jina lake kamili anaitwa Tijjani Martinus Jean Reijnders Lekatompes.
Mm.
Huyo alizaliwa sehemu moja inaitwa Zolwe huko nchini Uholanzi, na alipewa jina hilo la Tijjani na wazazi wake, kwa maana babake Martinus ndo alimpa jina hilo, na ni kwa sababu tu ya mshambuliaji wa timu ya taifa ya Nigeria wa kipindi hicho alikuwa anaitwa Tijjani Babangida.
Mm. Okay. Mm. Mm. Ndio.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Tijjani Babangida.
Mm.
Sasa ndio huyu jamaa wazazi wakaja kumpa jina la Tijjani. Na ukumbuke nafasi yake ambayo nimekutajia ni ile nafasi ya kiungo wakati, kwa maana kiungo wakati.
Kwa maana central attacking, central midfielder, namba 8, namba 10, namba 6 zote anacheza.
Okay.
Kwa hiyo amefunga jumla ya mabao 54 katika mechi 358 ambazo amecheza na ametoa assist 40.
Mm.
Jumla amehusika kwenye mabao 94 mpaka hivi sasa.
Mm.
Na ukija kwenye rate sasa, ratio ile ni kwamba kila baada ya dakika 497, 492 yeye anahusika kwenye bao aidha kwa kutoa assist au kwa kufunga.
Yeah.
Huyo ndio Tijjani Reijnders, na msimu huu ametoa tuzo ya kiungo bora wa msimu kwenye ligi ya Serie A.
Mm. Mm.
Unajua bwana, kule wenzetu huwa tuzo zao huwa zinatolewa baada msimu kiisha tu, baada ya kama wiki mbili hivi au wiki moja, wanatangaza timu ya msimu, timu bora ya msimu, wanatangaza mchezaji bora wa msimu, mchezaji bora kijana wa msimu, si golikipa bora, kila kitu, kocha bora, kila kitu kinakuwa wazi.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Sasa yeye ametoa tuzo ile ya best midfielder of the season kwa upande wa Serie A, kwa maana msimu wa 2024-25 ametoa tuzo ya kiungo bora wa msimu.
Mm.